Yes, bwana, habari za wakati huu mtazamaji wa Mbengo TV. Tuko msibani kwa mzee wetu Mzee Pembe, na hapa tumefanikiwa kukutana na Matumaini. Matumaini amekuja kuungana na waombolezaji wengine katika siku hii ya msiba wa mzee wetu Mzee Pembe. Matumaini, habari yako?
Salama.
Pole.
Maisha poa, pole ya wote.
Sawa. Pengine taarifa za msiba ulizipata vipi?
Nilizipata, nilikuwa nimetoka jana ibadani. Naingia tu ndani nakuta meseji ya Kiwewe fupi. Akasema bwana, nasikia mzee amefariki. Pembe. Sasa mimi kwa sababu Kiwewe na mimi tunatanianaga sana. Kwa nikajua huyo hii ni utani. Nikampigia hajapokea, nimepiga kama mara tatu hajapokea. Sasa ikawa imenipa maswali, ni utani ama ni kweli? Lakini baadaye ilibidi nimpigie Senga. Baada ya kumpigia Senga ndo akaniambia kweli babako ametoweka, ameshafariki. Yani kaanza kulia pale. Baada ya muda Kiwewe ndo ananipigia na confirm na msiba uko sehemu fulani. Kwa hiyo jiandae tuondoke msibani. Basi tukajiandaa, ilikuwa saa 11 nadhani. Tukajiandaa, ilibidi tuje msibani. Kwa hiyo tumekaa hapa mpaka asubuhi saa 10, saa 11 ndo tukaenda kuoga, badilisha badilisha nguo ndo tumerudi tena muda hii.
Sawa. Ulishawahi kufanya kazi na Mzee Pembe enzi za uhai wake?
Nyingi sana. Yaani nikisema si ipi na ipi, nimefanya kazi nyingi, kwa hiyo yani naweza hata nikasahau. Lakini kazi ambayo ilicheza, yani ilinipa shida nilivyocheza naye ilikuwa ni filamu ya Mganga Ndele. Mimi na Zimu tulikuwa ni waganga. Kwa hiyo yani ile alikuwa anacheka sana, nikiharibu tu sura akawa anacheka mno. Kwa hiyo ni nyingi kwa kweli.
Sawa. Na Mzee Pembe alikuwa ni mtu wa namna gani pale ambapo sasa mnakuwa mmeingia kwenye kazi? Alikuwa ni mtu wa namna gani?
Kwanza alikuwa ni mtu yani alikuwa ni mtu wa nidhamu. Pembe ana nidhamu ya hali ya juu kwenye kazi. Alikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Yule mzee ukiambia location ni saa 2, yeye saa 12 yuko location. Yaani mpaka unafika wewe, yani unakuta wewe kijana unakaa unaona aibu. Yeye na Senga ni watu ambao yani walikuwa wako very sensitive kwenye swala la muda. Walikuwa wako vizuri mno. Kwa na nidhamu ya kazini, wakifanya kazi muda wa kazi, masiala wanaweka pembeni, wanapiga kazi. Kwa hiyo yani alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na hekima ya hali ya juu, lakini pia alikuwa na nidhamu ya muda wa kazi. Yes.
Sawa. Pengine mara ya mwisho kukutana naye ilikuwa lini?
Mara ya mwisho nilikutana naye tulikuwa kwenye show Mbeya. Nilikuwa kwenye show ya, ilikuwa tamasha fulani Mbeya pale la uzinduzi wa, ulikuwa ni uzinduzi wa albamu ya nyimbo za Injili. Kuna kwaya walikuwa wanazindua albamu yao. Ilikuwa ni Mbeya. Kwa tulikuwa mimi, yeye na Senga. Tukaenda pale tukatengeneza kichekesho cha watu watatu. Tukashiriki pale, tukamaliza, tukaondoka pamoja na tulienda na gari ya Senga na tukarudi na gari ya Senga. Kwa hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho. Kuanzia pale tulikuwa tunakutana tu kwenye kambini hivi, kwenye hizi nani klipu tunashuti hivyo. Sasa hizi mimi namaliza na yeye ndo anaingia, lakini kazi kubwa ambayo tuliifanya mara ya mwisho ilikuwa ndio hiyo ya Mbeya.
Sawa. Unatamani vijana wa sasa na kizazi kipya cha uigizaji kichukue yapi kutoka kwa Mzee Pembe?
Yaani kwa vijana wa sasa hivi waigizaji, yani cha kuchukua ni kujifunza nidhamu. Nidhamu ya uigizaji. Yaani unajua wasanii wa sasa hivi kwa sababu hawajasota kwenye makundi, wamekosa nidhamu. Wengi wao, sio wote, lakini baadhi yao wamekosa, yani tuseme wengi wao wamekosa nidhamu ya kazi. Unaweza kuwa umeandaa kazi, unamuita msanii, unaambiwa location unatakiwa reporting ni saa 12, anakuja saa 4. Na hiyo saa 4 akwambia mwanangu naomba nishuti haraka haraka faster faster na kimeo sehemu nyingine. Amechelewa kuja na anataka awahi kuondoka. Yaani uache kazi nyingine, uache sini zingine umshutie za kwake, ashuti, achukue chake aondoke. Kwa Kwa hiyo yani ni hiyo, wamekosa nidhamu. Kwa hiyo yani yule mzee cha kujifunza kwake ilikuwa ni nidhamu. Hata sisi tulimkuta sisi Kaole, sisi alitupokea Kaole. Binafsi mimi alinipokea Kaole. Nimefika Kaole pale 2006 ndo nimekuta wao ndo majiant pale. Senga yeye, Bambo, Mtanga, Kingwendu ndo alinipokea mimi Kaole. Umeona? Kwa sasa nilichokuwa najifunza kwao hasa Senga na Pembe ilikuwa ni nidhamu. Wale watu wana nidhamu ya hali ya juu. Alafu ni waaminifu mno. Yaani wale wakichukua kazi hata kama ukawapa hela yao saa hizi, kazi ni wiki ijayo au miezi miwili mbele. Yaani ile tarehe lazima hata ije hela ya kiasi gani hawakubali. Ili mradi wamechukua hela ya mtu lazima wakafanye kazi yako. Yaani ule uaminifu ulitufanya hata sisi mimi na Kiwewe tufike mule tuingie, yani tulikuwa tunawaangalia Kaole jinsi walivyo wanavyoenda, na sisi ile ilitusaidia mpaka saizi mimi na Kiwewe tumekuwa marafiki muda sasa hivi kama miaka 20. Kwa nini? Tulikuwa tunafuata nyayo zao. Wale walikuwa ni waaminifu, walikuwa wanaaminiana kwa hali ya juu.
Sawa. Mpaka umauti unamkuta mzee Pembe hakuwahi kuwa na skendo, maisha alikuwa anaendesha vizuri, heshima yake iliendelea kuwa pale pale. Pengine kwenye hili hapa unatamani Watanzania waigizaji, lakini pia na watu wa kawaida wajifunze nini zaidi?
Cha kujifunza ni simple. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Sanaa sio uhuni kama vile wazee wetu huko nyuma walikuwa wanafikiria. Lakini kuna baadhi ya watu wanaibadilisha sanaa iwe kama ni uhuni, sio kama kazi. Kwa hiyo cha kujifunza watu wengi, wasanii wa sasa hivi hata wale wa zamani, wajifunze kwa mzee. Unaposema unafanya kazi, sidhani kama ofisini unaweza ukaenda kuweka skendo. Sanaa kama we ni kazi yako, huwezi ukawa unaweka skendo kwamba eti utatengeneza, manake utajichafulia, watakufukuza. Kwa hiyo kikubwa kwamba sanaa ni kazi, waiheshimu kazi kama kazi zingine. Na sanaa sio eti mpaka ufanye uwe na skendo chafu ndo upate madili, upate nini. Unaweza tu ukawa kawaida na ukawa umepata madili tu. Ukawa kama hivi mzee alikuwa anapata matangazo lakini hakuwahi kuwa na skendo ya aina yoyote. Kwa hiyo hicho ndio cha kujifunza. Nidhamu ya kazi, lakini pia kujiheshimu sisi wenyewe.
Watanzania waigizaji, lakini pia na watu wa kawaida wajifunze nini zaidi?
Cha kujifunza ni simple. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Sanaa sio uhuni kama vile wazee wetu huko nyuma walikuwa wanafikiria. Lakini kuna baadhi ya watu wanaibadilisha sanaa iwe kama ni uhuni, sio kama kazi. Kwa hiyo cha kujifunza watu wengi, wasanii wa sasa hivi hata wale wa zamani, wajifunze kwa mzee. Unaposema unafanya kazi, sidhani kama ofisini unaweza ukaenda kuweka skendo. Sanaa kama we ni kazi yako, huwezi ukawa unaweka skendo kwamba eti utatengeneza, manake utajichafulia, watakufukuza. Kwa hiyo kikubwa kwamba sanaa ni kazi, waiheshimu kazi kama kazi zingine. Na sanaa sio eti mpaka ufanye uwe na skendo chafu ndo upate madili, upate nini. Unaweza tu ukawa kawaida na ukawa umepata madili tu. Ukawa kama hivi mzee alikuwa anapata matangazo lakini